Chochote kinachopaswa kikutie hofu kwenye maisha yako. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida, si ndio? Ndani ya Kristo Yesu. Kwanza ifahamike, hawa watu waliopewa mamlaka, hakuna kitu ambacho kinapaswa kikutie hofu, kikutie hofu, kikutie hofu, kwa sababu haiwezekani tumepewa mamlaka na Mungu, alafu sisi tuliopewa mamlaka na Mungu tuna hofu juu ya vitu fulani vitatuharibu, vitatuumiza. Nisikilize nikwambie, wewe unayo nguvu, unayo mamlaka ambayo Mungu amekupatia. Nataka unifuatilie kidogo kidogo nikufundishe. Mamlaka tumepewa na nani? Na Mungu. Sio dhehebu lako, sio mchungaji wako, sio dini yako, sio nani yako. Jua kuwa mamlaka tumepewa na nani? Na Mungu. Sasa leo nifuatilie. Kama kuna vitu vinakuletea vurugu kwenye ulimwengu wa roho, nifuatilie vizuri. Kama kuna vitu vinakuletea vurugu vurugu kwenye biashara, nifuatilie vizuri. Kama kuna vitu vinakuletea vurugu vurugu siku kwenye familia, nifuatilie vizuri. Unaweza kwa Kitabu cha Luka 10:19. Tuanzie hapo. Ujumbe utakuwa mfupi kidogo kabisa, yani tunaenda kidogo, sema kidogo, lakini uelewe kwamba unamaanisha nini kwenye maisha. Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitachowadhuru. Lakini kama ninavyowaambiaga, hii Biblia ya Kiswahili kidogo imezungumza tazama, lakini kuna Kiingereza anasema nimewapa mamlaka. Maana yake nini? Mamlaka tumepewa ya kuharibu chochote ambacho kilipaswa kukuharibu. Chochote ambacho kinakuja kukuharibu wewe unayo mamlaka kukiharibu. Umenisikia? Sasa huu ni ufahamu mwingine, yaani kitu ambacho kinakuja kuharibu biashara yako wewe umeshapewa kabla chenyewe hakijatumwa na kuamriwa, wewe umeshapewa mamlaka kukiharibu. Mtu yeyote anayekuja kuharibu afya yako, anayekuja kuharibu watoto wako, anayekuja kuharibu chochote ambacho ni cha kwako, kabla hajakufikia wewe umeshapewa mamlaka hiyo. Kwa sababu hii mamlaka hujapewa leo, tumepewa zamani. Ni hali tu ya wewe kutambua, tazama nimewapa mamlaka ya kanyaga nge nini na nyoka na nguvu zote za yule mwovu nini shetani, wala hakuna kitu chochote kitachowazuru. Maana yake ni nini? Ili usidhurike, tunatofautiana kwenye ufahamu tu. Unafahamu nini, unaelewa nini juu ya Mungu wako. Amen. Unafahamu, unaelewa nini juu ya nani? Ya Mungu wako. Hapo ndipo tunapotofautiana, lakini ukweli utabaki kama ulivyo, yaani kwamba wewe unayo mamlaka kisheria, kiroho na kimwili wa kumharibu aliyopaswa kuharibu. Na tukifahamu hivyo, Biblia inasema mtakimbiza majeshi ya wageni. Umeona? Mtakimbiza majeshi ya nini? Ya wageni. Maana tukiwa na ufahamu unaotosha juu ya neno la Mungu, juu ya ahadi za Mungu, juu ya kile alichokisema, maanake yatosha kusema tutashinda kila dakika. Kwa sisi hatutokuwa sehemu ya kupata hadithi au maelezo au maneno kwamba kuna mwenzetu shetani amemzuru. Hatutokuwa sehemu hiyo. Hautokuwa sehemu ya biashara yako kudhurika. Hautokuwa sehemu ya kuharibiwa. Leo kataa uharibifu wa shetani. Leo kataa uharibifu wa chawi. Leo kataa kila kitu, kwa sababu hiyo mamlaka na hiyo amri umepewa wewe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Na neno la Mungu nasema mtakaolifunga duniani limefungwa. Sikiliza nikwambie, ili usiweze kufanikisha mapenzi ya Mungu ni wewe kuishi katika wanadamu, kuishi katika wanadamu, humanity. Maanake utaishi katika wanadamu, lakini ukiishi katika uungu, sema uungu, maanake utakuwa the part, sehemu ya kuyafanikisha yaliyo mapenzi ya Mungu. Yesu Kristo alipokuja duniani aliishi akijua mamlaka yake ikoje na ni nani anafanya nini kwa wakati gani. Hakutokuwa na uvamizi wa aina yoyote, kwa sababu mwenye mamlaka kabla hajavamiwa atakuwa mamlaka yake ameshaitumia.
Amina.
Yanawaingia? Chukueni ujumbe huu kama ni ujumbe mzito sana, ambao utaleta ulinzi kwenye biashara zenu, ambao utaleta usalama kwenye watoto wenu, ambao utaleta usalama kwa familia zenu, ambao utaleta usalama kwenye mashamba yenu, ambao utaleta usalama kwenye nyumba zenu. Chukueni ujumbe huu katika uzito wake. Acha kusikiliza ujumbe na kuuwasha kanisani. Nenda kafanyie kazi, nenda kawajibike, uone utatoa matokeo 100%.
Amina.
Haleluya, watu wa kanisa.
Amina.
Tuendelee. Mimi huo ujumbe nitawafundisha siku tatu, sema tatu.
Tatu.
Leo, kesho, Ijumaa na Jumapili. Na Mungu ameniweza sasa hivi mpaka unafundisha mpaka watu wanaelewa hivi kwanza ndio unatoka. Maanake Mungu hataki mtu avamiwe kiroho wala kimwili. Mungu hataki. Inasema, inaendelea hivi maelezo sema haiwezekani hata mara moja vitu ambavyo Mungu alisema tuvitawale tuvivae, haiwezekani hata mara moja vitu ambavyo Mungu alisema tuvitawale alafu vitu hivyo vinatutawala. Yaani imekuwa vice versa. Haiwezekani, sema kwa herufi kubwa, haiwezekani vitu ambavyo Mungu alisema tuvitawale alafu ndio vyenyewe vinatutawala. Inaingia akilini? Ngoja nikuulize swali. Ikitokea pale nyumbani kwako sina watoto, ikitokea pale nyumbani kwako mtoto anataka kutawala tawala, unafanyaje? Unakuwa mkali sio mkali? Kwa hiyo sasa magonjwa yasikutawale, umaskini usikutawale, wachawi wasikutawale, waganga wasikutawale, mizimu isikutawale. Sawa sawa? Yaani hivi ni vitu ambavyo viko against, kinyume. Mungu hakusema vije vitutawale, alisema sisi tutawale. Yanawaingia? Mimi nasema hivi, lazima kanisa na mtu mmoja mmoja aamke, aone iko haja ya kusimama kwa namna nyingine kwa Mungu, ili aweze kujua kwamba mmiliki na mtawala nani kwenye hii dunia. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wake wa 26. Yanawaingia? Yaani nimesema haiwezekani hata mara moja vitu ambavyo Mungu alisema tuvitawale alafu vyenyewe ndio vifanye, haiwezekani hata mara moja. Yaani hata mara moja, hata sekunde moja havipaswi kutawala. Eti shetani atawale? Sikiza nikwambie, mimi shetani mimi nimeshavuka hicho kiwango, hawezi kunitisha. Hawezi kunitisha kabisa. Hawezi kunitisha juu ya uhai wako. Hawezi kunitisha juu ya watoto wako. Hawezi kunitisha eti kama watoto wako tachukua wote. Hawezi kunitisha. Hawezi kunitisha juu ya kanisa. Hawezi kunitisha. Hawezi kunitisha.
Eti si nitakuwa, hawezi kunitisha. Eti nitaharibu kanisa, hawezi kunitisha. Hiyo mamlaka hana, hizo nguvu hana, huo uwezo hana. Kaupata wapi? Sasa wewe ndio unatakiwa ukikaa pale nyumbani usianze kutafakari shetani shetani, tafakari kwamba uwezo hana wa kuzuia biashara, hana wa kuleta magonjwa kwenye mwili wangu na watoto wangu, hana wa kuzuia wateja. Unatamka kabisa, nyinyi wachawi na waganga na shetani wako hamna mamlaka ya kuzuia wateja wangu, hamna. Na wenyewe wasikie kwa herufi kubwa kubwa, si mnaelewa vizuri? Yaani wewe ndio wa kupingana, wewe ndio wa kusema, si ndio? Jamani, mnaelewa vizuri? Yaani hana hiyo mamlaka. Hiyo mamlaka amepata wapi? Tusimvishe mamlaka asiyokuwa nayo, tusimpe nguvu ambazo hana. Hana hizo nguvu. Mimi nitatembea dunia nzima, nitasema shetani huna kitu. Sasa kanisa ndo limeanza kumvisha visha majoho joho, limeanza kumvisha visha maviatu viatu, limeanza kumvisha visha manguo nguo. He, we. Hana hiyo mamlaka. Haleluya. Yenda kuingia. Eti mtu kabisa anakaa nyumbani kabisa, aikaa akiona kwa upepo kanavuma anaanza shetani umekuja, shetani umekuja. Mwambie karibu ukae hapo unywe chai. Kama ana hiyo nguvu. Oh, mchawi amenipa maji, naanza kutembea. Haya maji ninywe, kunywa. Mwambie ndio ndio kunywa. Hana hizo. Nyinyi mtakula vitu vya kufisha mtokufa. Hiyo mamlaka hana. Ili sijui kama mnanielewa. Kama jifunzeni hapa kanisani, mara ngapi tafuruga kanisa, tafuruga kanisa, njoo vuruge uone. Sasa mtu njoo uone sasa nione. Wanitisha mimi. Yaani wewe mwenzako wewe. Na leo nataka niitangazie dunia. Kila atakayezaliwa kuanzia leo duniani, kila atakayezaliwa au amezaliwa na mganga wa kienyeji, mchawi, si wapi, sijui na mtakatifu, atakuwa na nembo ya glory, hatakuwa mchawi wala mganga wa kienyeji. Nyie mtathibitisha haya mambo, nyie mtaona, nyie mtaona. Na sio Tanzania, ni duniani. Kila au amezaliwa na mchawi, au amezaliwa na mganga, au amezaliwa na mtakatifu wa Bwana, au nembo pale iandikwe glory. Shetani baya anasemaga, kila nikitembea nakuta watu wameandikwa glory, glory, glory. Nikienda nchi hii nakuta glory, glory, glory. Unataka kukuta wameandikwaje? Sisi tutawafikia wengi, sio kwa sababu ya physical, kwa sababu ya kukutana hivi kinini face to face. Tutawafikia watu in spiritual, katika roho. Na hiki ndio kitu hatari, kwa sababu shetani anafikia watu katika roho, na sisi tuliacha kuwafikia watu katika nini? Katika roho, na sisi tutawafikia watu katika roho. Sasa hatazaliwa mchawi, hatazaliwa mganga, hatazaliwa mlevi, atazaliwa mtakatifu wa Bwana, na aone kama atagusa watu. Nyie kazi yenu ni kuniombea. Wakati fulani nikaona mama mmoja, mtumishi mmoja ni mjamzito. Bwana akaniambia huyu mtu ana mzigo kwa ajili ya kazi yangu, acha niachilie neema yake. Naomba nikwambie, haiwezekani hata mara moja vitu ambavyo Mungu alisema tuvitawale afu je vitawale. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.